Na mbunge wa Ruiru Simon King'ara sasa anataka eneo bunge lake kutangaza kuwa lililotengwa kwa misingi ya idadi kubwa ya watu wanaoishi eneo hilo, licha ya kuwa kigezo hicho hakizingatiwi wakati wa ugawaji wa fedha kutoka kwa serikali. King'ara amesema kuwa Ruiru ina idadi ya wakazi zaidi ya 700,000 na wanafunzi zaidi ya 100,000 katika taasisi mbalimbali, ilhali inapata kiwango sawa na maeneo bunge mengine yaliyo na idadi ndogo ya watu. King'ara amezungumza alipotoa hundi zenye thamani ya shilingi milioni 75 wanufaika wanafunzi zaidi ya 21,000 katika shule za sekondari, taasisi za kiufundi na vyuo vikuu kutoka eneo bunge lake walinufaika.
Leo tulikuwa tumekuja huku Ruiru ground kuchukua basari. Tumefurahia sana sana juu kila mtu amepata.
Na kwa ukweli hata yale tulikuwa tunatarajia tumepata zaidi ya matarajio yetu. Tunashukuru Mungu sana kwa hayo, na tukiomba ya kwamba serikali kuu ituangalie sana.
We are very populated here in Ruiru because tuko na industry nyingi sana na tuko na makampuni nyingi sana hapa Ruiru, na tax yenye sisi hutoa pesa mingi sana.
Kama vile mnajua, miezi karibu mitatu iliyopita tulikuwa hapa tukijaribu kupatiana fomu za bursary na ikawa changamoto mno, na sababu yake ilikuwa kwa sababu mgao wa zile pesa tulikuwa nazo zilikuwa karibu milioni 40, lakini wale watu walitokea watu wengi sana. Ilibidi tujiite kwa mkutano, au mimi kama mbunge na kamati yangu tujiite kwa mkutano tuone ni vipi tunaweza husisha watu wengi kupata karo ya watoto wao wasome.
Kaunti ya Mombasa imepeana hundi ya shilingi milioni 63 kuwasaidia wanafunzi 9,000.